Prophets are the mouthpiece of God. When they speak, God has spoken.
God loves you so much.
Mungu anakupenda sana.
God loves you.
Mungu anakupenda.
This is what I'm hearing to tell you.
Hichi ndicho ambacho nasikia kukwambia.
He's keeping you with a lot of destruction.
Anakuhifadhi katika uharibifu mwingi mno.
You know what I'm saying?
Wewe unanielewa ninachosema?
There are a lot of error.
Kuna makosa mengi sana.
You are here a Christian, but something is taking place in you.
Uko hapa Mkristo, lakini kuna kitu kinachukua nafasi ndani yako.
You forget yourself that you're a Christian.
Unajisahau kama wewe ni Mkristo.
Eh? You are afraid sometimes to go to the church.
Wakati mwingine hata unapata hofu ya kwenda kanisani.
Listen to me.
Nisikilize.
You can't escape the way of God.
Hauwezi kuikwepa kabisa njia ya Mungu.
Never. You can't do that.
Kamwe hauwezi kufanya hivyo.
So it's not too late to hold God.
Kwa hiyo bado hujachelewa kumshikilia Mungu.
It's not too late.
Bado hujachelewa.
You know, we are human living in flesh.
Unajua sisi ni watu ambao tunaishi ndani ya miili, katika mwili.
In flesh. But if we keep pushing ourselves to be close to God,
Lakini tukiendelea kusogea karibu na Mungu,
our life will never be the same.
maisha yetu hayatabaki kama yalivyo.
Because your hands is still the empty hand.
Kwa sababu mikono yako bado haina kitu chochote.
You know what I'm saying?
Unanielewa hichi ninachosema?
Eh? Your hand.
Mikononi mwako.
Every time you wish this, you wish this, you wish this.
Kila wakati unatamani kuona hichi na hichi na hichi, lakini bado mikononi mwako unapata shida,
But it's still your hand. You are struggling, still your hand. Because there's no voice of God in what you are doing.
kwa sababu hakuna sauti ya Mungu katika hicho unachofanya.
So still you are wasting your time. Time is going, it's not waiting anyone.
Bado unapoteza muda, unapoteza muda, na muda haumsubiri mtu yeyote.
When you get old, God is not a problem.
Utakapozeeka,
You will be a problem.
Mungu hatakuwa tatizo, bali wewe mwenyewe ndio utakuwa tatizo.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.